Ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome once more time again. Na hii hapa ni PowerPoint kutokea Mabumi Media, na leo niko na listi ya zile kapo 10 bora kutokea hapa hapa Bongo za wasanii ambazo zinafanya poa na watu wameweza kuzimika nazo na kusema yo bana, hizi kapo design kama zimesimamia ukucha, zimenyoka sana. Namba 10 imedondoka kwa mwanetu anafahamika kwa jina la D-Voice kutokea pale Usafini, moja kati ya wasanii ambao walisajiliwa Wasafi na wanafanya poa, na ye mwenyewe amekuwa akiprove kwamba yo, kwa sasa hivi kwa hiki kizazi hakuna kunikamata. Kapo yake na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Lulu Diva ambaye ni msanii pia wa Bongo Flava, nazungumzia kutokea hapa hapa nyumbani 255 ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye bana wameweza kuwa na bondi fulani hivi ambayo maraia wameweza kuzimika nayo na kusema yo bana, design kama ni moja kati ya kapo fulani hivi amazing na inavutia kinoma noma, licha ya D-Voice kuwa anaonekana kama ana umri fulani hivi mdogo, alafu mwanadada Lulu Diva anaonekana kuwa mtu mzima mkubwa fulani hivi ambaye amemzidi miaka bana, usio. Lakini pia kapo namba 9 nipo na kapo ambayo inafanya poa, kapo ambayo imekutanisha record label mbili, nazungumzia Usafini, lakini pia pale ambapo kuna maprincess, nazungumzia The African Princess, au sio? Hii kapo inamkutanisha mtu mzima Mbosso Khan, lakini pia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Yami. Licha ya kapo hii kuweza kuonekana kuwa na ukaribu fulani hivi ambao watu wengi wameweza kuvutiwa nao, picha fulani hivi watu wakiwa na hang out wanakula maisha kinoma noma, lakini pia kapo hii imekaa kibiashara biashara zaidi, yani ukizungumzia biashara basi unaizungumzia ikapo kwa sababu wamekwisha kuachia ngoma fulani hivi ambazo zimefanya poa, ngoma mbili ambazo wameshirikiana humo ndani. Ya kwanza walifanya wakiwa na mtu mzima Barnaba, lakini pia juzi kati tu wameweza kuachia dude lao ambalo liko fresh by the way, au sio? Kapo ambayo ninayo namba 8 ni kapo kutoka kwa mtu mzima Mopao, namzungumzia Barnaba all the way from High Table Sound, moja kati ya kapo ambayo yeye watu walisema amejichanganya kwenda Uswahilini kumchukua mtoto Mama Kimbo ambaye ni mtoto ambaye anaishi maisha fulani hivi akishua, namzungumzia Raya the Boss bana, usio? Moja kati ya kapo fulani hivi ambayo watu wameweza kuzimika nayo na watu wameweza kuipenda na kusema yo, huenda ikawa ni kapo fulani hivi bora ambayo inavutia kinoma noma. Na Mama Kimbo tunamfahamu, mdomo wake so wa nchi hii, yani ukimzingua mtoto wake maelekezo yamekuwa ni mengi sana, kwa sababu hakuna mambo ya kujiuliza mara mbili. Lakini pia namba 7 niko na kapo kutoka kwa mtu mzima Kusa, akiwa yeye na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Aunty Ezekiel. Kapo hii iliweza kuonekana baada ya Kusa kutemana na aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Ruby, na Aunty Ezekiel kuweza kutemana na mpenzi wake wa zamani ambaye ni mzazi mwenza pia, ambaye anafahamika kwa jina la Mose Iyobo, akiwa ni dansa kutokea pale WCB Wasafi. Kapo hii na mtoto mmoja ambaye wameweza kumpata kutoka kwa Kusa na kwa Aunty Ezekiel, licha ya Kusa kuwa na mtoto na Ruby, lakini pia licha ya Aunty Ezekiel naye pia kuwa na mtoto na mwana kaka ambaye yeye anafahamika kwa jina la Mose Iyobo. Kapo fulani hivi amazing, Rangi zimechanganywa, kuna uweupe fulani na uchocolate ambao umezidi kuendelea humo ndani na watu kusema yo, hii kapo imenyooka sana. Lakini pia namba 6 niko na moja kati ya kapo ambayo watu wengi wamekuwa wakibless na kusema huenda ikawa ni kapo fulani hivi bora sana kutokea hapa Bongo, kapo ambayo imewakusanya mastaa ambao wenyewe kwa hatua zao wameweza kupiga kuanzia wako chini. Unawakumbuka na Vikenzo eh? Kwanzia kipindi hicho napiga zile game kama tia chini, sasa hivi wana madude yao, maalbum, nyumba nzuri, maisha mazuri. So na Lil na Aika ndo nawazungumzia umndani, moja kati ya kapo fulani hivi ambayo haina mapepe kuchitiana, sidhani kama kupo, kwa sababu hatujawahi kusikiaga sehemu yoyote kwamba wawili hao wameweza kuingia katika ugomvi wowote wa kuhusiana na marumbano ya kimapenzi. Moja kati ya kapo ambayo watu wana appreciate na kusema yo, this is the best couple from TZA bana, Tanzania. Lakini pia namba 5 niko na kapo ambayo ilianza kuonekana design kama watu walianza kuipinga pinga, namzungumzia mtu mzima Marioo akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Paula, wana mtoto mmoja hawa. Walianza kimasiara, Zuchu aliweza kutuimbia utani kama utani, sikujua sijui nini. Wazee mimi kwa kwenye kuimba design kama vocal linakuja, alafu design kama vocal linakataa. Lakini pia niko nao humo ndani, nazungumzia moja kati ya kapo fulani hivi Amazing. Marioo alikuwa anamhusisha kutoka na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mimi Mars, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea hapa hapa Bongo, The Sugar Queen bana. Yeye aliweza kuhusishwa na Marioo, lakini Marioo baadaye akafungua kodi yake na kuweza kutuonyesha moyo wake umeweza kupoa kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Paula bana. Mtoto wa Kajala Masanja na P-Funk Majani. If you don't know, now you know. Paula kipindi hicho alikuwa na hang out na moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa, namzungumzia P Chu, lakini baadaye kila mtu akaweza kuchukua zake. Vanny Boy akarudi kwa mpenzi wake, au sio? Lakini pia mtu mzima Paula yeye akaweza kuungana, akaweza kutengeneza bond na Marioo Badi. Kapo ambao ninao nazungumzia kapo namba 4 ni kapo kutoka kwa mtu mzima Whozu, yeye akiwa anamiliki tunda la taifa, namzungumzia Wema Sepetu. Mtoto mzuri huyu namzungumzia, aliwahi kuwaga ni Miss Tanzania kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, na watu wengi wamekuwa wakizungumza ikapo na kusema kwamba kipindi ambacho Whozu anajitafuta, basi Wema Sepetu alikuwa ashapata maisha, alikwisha kudate na watu wengi sana, yani unajua zile, alikwisha kutoka na macelebrity kibao, lakini Dogo Janja ameweza kujitafuta na kuweza kufika pale na kuweza kumiliki mshipi fulani hivi ambao unauona saa hii ana hang out nao, akienda kwenye mapari basi watu wanasema yo, Chibaba ndo huyu hapa, alafu Chimama ndo huyu hapa. Kapo fulani hivi ambayo imekuwa ikiwavutia watu wengi na watu hawakuweza kutarajia kama kapo hii ingeweza kuvuka hata mwaka mmoja, lakini this time around up tunazungumzia ni miaka kadhaa imeanza kutembea na inazidi kuonekana mwenetu kutokea Too Much Money. Whozu ameweza kujipanga fresh licha ya mama yake na Wema Sepetu kipindi fulani hivi alionekana kama kuweza kuwa na sintofahamu fulani hivi kumwambia kijana, yo, kama unataka kujithibitisha njoo maskani ili tupate nafasi ya kuweza kuelewana. Nakumbuka ilikuwa ni birthday ya mwanadada Wema Sepetu. Kapo namba 3, ladies and gentlemen, nazungumzia kapo ambayo inamiliki gorofa, alafu pembeni ya gorofa kuna swimming pool fulani imekaa kama gitaa. Nazungumzia kapo ya mtu mzima Billnass, yeye akiwa ameungana na mwanadada the African Princess Nandy. Moja kati ya kapo fulani hivi ambayo zamani wamejitafuta sana hawa, mambo yalikuwa mengi sana huku na kule, ups and down. Kuna kipindi mwanadada Nandy akawa anahusishwa kutoka na moja kati ya marejendari katika game ambao wameitendea vizuri sana Bongo Flava, nazungumzia marehemu Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia walikuwa wanamzushia sana mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la Billnass, yeye kuweza kutoka na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto bana. Kapo fulani hivi ambayo ilileta maneno ya kutosha, lakini mwisho wa siku maisha ilibidi yaendelee na kila kitu kiweze kukaa smart, na sasa hivi wana maisha yao, wana mtoto mmoja, ndoa mkononi, kila mtu anavaa pete. Sasa hivi wako kwenye tamasha lao, Nandy Festival, watu wanapata nafasi ya kuenjoy na kula zile good time ambazo Mwenyezi Mungu amewabless. Wenyewe wameweza kuchukua nafasi ya tatu, lakini pia nafasi ya pili. Ladies and gentlemen, tunasafiri, tunaiacha katikati ya mji, tunaacha mashariki, nazungumzia DSM wa Tanzania, lakini pia magharibi mwa Tanzania nazungumzia Kigoma, tunadondoka huku chini chini, nyanda za kusini kusini, Mtwara, tunadondoka sehemu moja inaitwa Chitoholi. Tuko sawa. Tunakutana na mwanetu wa kuitwa Harmonize, yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki mama fulani hivi kali sana hapa mjini, namzungumzia Posh Queen. Mmoja kati ya kapo ambayo washikaji wengi wameweza kuipenda na kuweza kuenjoy nayo, kwa sababu Harmonize yeye ameonekana kuwa yatima wa mapenzi, kuweza kuzunguka huku na kule, kwa sababu kwanzia tumemjua Harmonize amekwisha kuingia katika mahusiano fulani hivi ambayo yamekuwa public na watu wakasema yo, Konde Boy mjeshi anaweza kuishi mazingira yote ambayo yeye anataka. Stori zake zilianza kwa Jacqueline Wolper Masawe huyu, wakaweza kuvuma sana na Harmonize akaachiaga ngoma akamwimbo humo ndani, lakini pia baadaye akaja kwa mpenzi wake anafahamika kwa jina la Sara, mtoto kutokea Italy. Mwenetu alioaga hapa, ndoa ilifanyika kabisa, maisha yakaenda poa. Wewe ukisikia ila Harmonize unaweza kujua ni masiara masiara, lakini mwenetu ana movement nyingi sana tukiacha mziki kwenye mahusiano yake. Baadaye akaja akatoka na mtoto mzuri ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Tulisumbuka sana wakulungwa. Tunazikumbuka hizo enzi. Baadaye akatuvuruga huku na kule, akamchukua mtoto wa Masanja, namzungumzia Paul Kajala. Akawa na mahusiano naye humo ndani, ngoma zikatolewa, nitaubeba, madude ya kutosha. Do Bane, ilikuwa noma sana, lakini this time around up mwanetu Harmonize ameweza kudata na mtoto mzuri Posh Queen, na ndio yuko na mahusiano naye saa hii, na stori ambazo zipo inabidi tuiongee chini chini ni kwamba huyu mwanamke aliweza kumchukua kwa mwanamke wa rafiki yake, namzungumzia DJ7 Worldwide. Hao ni maneno ya washikaji, sio ya kwangu kabisa, yani ni waja ambao wameweza kuongea hivyo. Lakini pia kapu ya mwisho ambayo niko nayo mkononi ni kapu kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Simba lama Simba Dangote haujui. Ye mwenetu akiwa na mwanadada ambaye sasa hivi amekuwa kwenye chati hapa Tanzania na inasadikika kwamba ndo mwimbaji bora kutokea hapa Bongo, akiwa analinganishwa na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Faustina bana, namzungumzia Nandy, namzungumzia Zuchu bana. So wamekuwa katika mahusiano fulani hivi ambayo mwanzoni yalianza kama masiara, kwa sababu Diamond Platnumz watu walikuwa shamzoea ni mshikaji mmoja hivi ambaye akitoka nchi anaenda nchi nyingine. Diamond mahusiano yake yamekuwa ni mengi sana, nikisema nikushushie ule mkeka ambao mwenetu alianza nao mpaka sasa hivi kwa Zuchu, unaweza ukashtuka kidogo na ukasema yo PVA, mbona kama unatupeleka lesi sana au nikupitisha chap chap. Diamond ashakuwaga na mahusiano na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Wema Sepetu, ambao mahusiano alikuwa ni public kabisa. Baadaye alidate na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Jokate, mahusiano yakawa ni public kabisa, watu wakafahamu mchongo ambavyo umeendelea. Ameendaenda mwanetu Penny akadate naye humo ndani public pia. Lakini pia tuje kwenye mahusiano ambayo yalikuwa ni strong, mahusiano yake kutoka kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady kutokea UG, nazungumzia Uganda, ambapo walibahatika kuweza kupata watoto wawili. Baadaye baadaye akaweza kudate na mrembo mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Sasa hivi ameweza kupoa kwa Zuchu. Sijamsahau Hamisa Mobetto, msije mkasema yo PV mbona design kama umesahau. Leo tumzungumzie Diamond na Zuchu, moja kati ya couple fulani hivi ukitazama unasema yo amazing couple, couple ambayo watu wengi hakuitarajia, lakini kwa sasa hivi si tunaitazama kama couple fulani hivi ambayo inatuinspire, licha ya kuwa na mapenzi ambayo imepata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye baadhi ya picha, videos, ngoma ambazo wamefanya. Couple hii imekaa kibiashara zaidi kwa sababu msanii Zuchu yuko chini ya record label ya mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na wawili hawa wanamiliki vitu vingi sana mjini ikiwemo media, nazungumzia Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM. So big shout out kwao, heshima za kutosha kwa sababu wanatu inspire na ni couple fulani hivi ambayo imepiga maendeleo ya kutosha. So ladies and gentlemen, hizo zilikuwa ni couple bora sana ambazo zinafanya poa. Heshima na couple ambayo nitaiweka hapa ya mwisho ambayo itakuwa ni bonus, yenyewe haiko kwenye top 10 kwa sababu hatuielewi elewi, mara wameachana mara wamerudiana. Ni couple kutoka kwa mtu mzima Rayvanny akiwa na mchumba wake ambaye anafahamika kwa jina la Fahyvanny. Hii hatujaweka top 10, lakini licha ya wao kuwa na mtoto mmoja pia ni couple fulani hivi alikuwa na Mazinguzi, walikuwa na mahusiano baadaye wakaachana wakarudiana. So tukisema tuweke kwenye couple bora tunakuwa kama tumedisrespect fulani hivi misingi imara ya mahusiano bana, usio? Mimi naitwa PV, nilikuwepo na nitazidi kuwepo. Bonyeza alama subscribe, Mabumi Media ndio hii hapa, endelea kuenjoy. Ciao sana, next time, bye bye, bao.